Uingereza inatarajiwa kupeleka askari 250 kujiunga na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu Mali, MINUSMA. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Penny Mordaunt ametangaza Jumamosi iliyopita alipokuwa ziarani katika mji wa Gao nchini Mali. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Mali, Mahamat Saleh Annadif, alimkaribisha waziri huyo wa ulinzi kutoka Uingereza.
Since my arrival in Mali, I have constantly advocated to allow MINUSMA to obtain the specialist capacity adapted to the complexity of Mali.
Anasema, tangu nilipofika Mali nimekuwa nikitetea MINUSMA kupata uwezo maalumu unaolingana na hali ya Mali. Tumeweza kupata helikopta, vikosi vya kulinda misafara na kuunda timu ambazo zimekuwa na msaada katika shughuli zetu. Pia anasema tunatambua pia mchango wa Uingereza ambao wanaendelea kuwa washirika wa MINUSMA na Mali.
We have notably been able to obtain helicopters, convoy protection unit, and demining team that had an imminent impact on our operation on the ground.
Walinda amani kutoka Uingereza walio na mafunzo ya hali ya juu watajiunga na MINUSMA mwaka ujao.
Well, the United Kingdom is going to be making a new contribution to MINUSMA next year.
Pia hatutawawekea mipaka ya utendaji kazi, anasema Waziri Mordaunt, ili waweze kufanya mambo katika mawanda mapana.
We will be giving 250 highly trained personnel.
Wataunda timu ya kuchunguza kwa umbali mrefu, na nafikiri hilo linategemea na msaada wa juhudi zinazofanyika hapa na kuwa na matokeo ambayo yatawezesha kujenga mnepo na uelewano na jamii husika na kupambana na vitisho.
We will also be not putting any caveats on their use so that we can have them be doing things at quite long range. They'll form a long-range reconnaissance team, and I think that will really help with the effort that is being made here, having an effect on the ground, being able to build resilience and rapport with particular communities and combat the threat.
Waziri Mordaunt ametembelea Mao akiambatana na balozi wa Uingereza nchini Mali Catherine Angela Evans na pia Peter Bird wa Wizara ya Ulinzi na Sera za Nje wa Uingereza.